Mtu yoyote atakayesababisha maumivu tena kwa wananchi kuendeleza hizi kero za kumnyang'anya ardhi bila kulipa fidia, kazi yake itakuwa kubwa sana. Kwanza sheria inakatazwa, lakini msisitizo zaidi umefanywa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye amepiga marufuku sasa watu au taasisi, halmashauri kupora maeneo ya wananchi bila kulipa fidia. Na uko utaratibu wa kuchukua, hata kama kwa manufaa ya umma, uko utaratibu wa kuchukua, sio kunyang'anya tu. Manufaa ya umma ndio, lakini mwenye haki yake apewe fidia. Ardhi pekee ambayo huwa tunaichukua hatulipi fidia ni ardhi ya mtu ambaye tumemmilikisha kwa hati, ameshindwa kuendeleza kwa wakati. Tukiifuta ile hati, ardhi ile hatumlipi fidia, inakuwa imefutika. Lakini umetamani hapa, unataka kufanya jambo lako kubwa, ardhi yangu hata kama sijaendeleza, nipe kwanza fidia, kwa sababu tangu mwaka 99 ardhi tupu ambayo haijafanywa chochote ina thamani yake, halafu na juu yake ulichoendeleza nacho kina thamani yake. Watu wengi najua halmashauri mna tamaa sana sasa hivi, hasa wa mijini wana tamaa, wakiona tu wameishiwa wanapora ardhi, wanapima viwanja, wanafanya hivi, wanalipa posho, lakini wale wenye ardhi wanawasahau. Sasa hivi hamtafanya, kwa sababu tukiwakuta huko tunagombana na ugomvi ni mkubwa.